Mkurugenzi, mimi nimesimama ilikuwa niseme maneno mengi, lakini wana saikolojia wanasema lisanul hali afsahu min lisanil maqal, yaani picha imejisoma yenyewe. Kwa hiyo niliyotaka kuyazungumza yote yameonekana hapa, yaliyofanywa na wanafunzi, yaliyofanywa na wazazi, walezi, lakini hata mkurugenzi, yale yaliyofanywa na wewe tu tosha kuwa ni image iliyojitosheleza. Lakini pia yaliyofanywa na mkuu wetu wa shule katika maandalizi ya kuandaa vijana, yeye na timu yake, ni image yenye kujitosheleza. Sambamba na yale waliozungumza wale wa kabla yangu, aliyozungumza ustadhi wetu Sheikh Hussein Ndoro, lakini aliyozungumza mjumbe wetu baraza la mashekhe ambaye ndio mudiru wa Madrasatu Riyadha pale Dodoma, Sheikh Juma Othman Kemo, wameizungumza wote elimu. Sheikh Ndoro kazungumzia malezi. Haya, mimi nasema nini? Elimu ORORIMO Islamic Secondary School, Rayyan Pre and Primary School, Islamic School, ipo elimu ya kutosha na imeonekana. Ama swala la malezi ya hapa ORORIMO Secondary School na Rayyan Pre and Primary School, malezi imeonekana. Na sisi sote annasu shuhada, watu wenyewe ni mashahidi. Kwa sisi tumeshuhudia yale ile taaluma inayotolewa na walimu ina ubora wa kiwango cha namna gani, lakini malezi mema na bora. Mimi niseme hongereni sana na shukurani sana.
Asante sana.
Lakini niseme na nisiwe msemaji zaidi, nilichojifunza tangu mwanzo wa mahafali mpaka tunapofikia tamati, nimejifunza mabadiliko. Yaani kila kilichokuwa kikifanywa kinatoka katika hali kwenda katika hali nyingine. Tumeona interview, maigizo ya vijana katika upande wa kitaaluma, wanasayansi katika mchepuo wao walivyokuwa wakituonyesha namna ya taaluma walioipokea kutoka kwa walimu wao, kuhakikisha maji machafu namna yanavyotoka katika hali ya uchafu na kuelekea katika hali ya usafi, ambapo maji machafu yalikuwa meusi yakabadilishwa kitaalamu mpaka yakawa maji ambayo yanapendeza hata kunywa. Hiyo ni taaluma utaipata ORORIMO. Tumeona mabadiliko ya pili pia upande wa kitaaluma, vile vile katika upande wa science tumeona maji na mafuta yakiwa tofauti na yote yakachanganywa sehemu moja na matokeo yake yakajitenga. Maji yakawa chini, mwana taaluma akasema imekwenda chini kwa sababu maji ni mazito, na mafuta yakabaki juu, na mwana taaluma, mwana sayansi Akatueleza kwamba imebaki juu kwa sababu ni mepesi, lakini akayafanyia tajruba test ili kila kimoja katika vile viwili kielekee mahala pake husika. Akaweza kuyatenganisha maji yakaelekea mahala pake husika na mafuta yakaelekea mahala pake husika, na hata test aliyoifanya zile kuni kumwagia mafuta na kuni zingine kumwagia maji, ili kama hamuamini muamini, kama alivyomwambia Nabii Musa anataka kumwona Mungu, akamwambia una sababu gani? Akasema mimi nataka nijiridhishe, liyatmainna kalbi, nafsi yangu tu itulizane. Sasa wao wanataaluma wetu wana sayansi wakatuhakikishia kwamba walichokifanya si mazingaumbwe wala maigizo, walichokifanya ni tukio la uhalisia. Wakamwagia kuni maji na kuni zingine mafuta, wakapiga moto kuni za maji hazikuwaka, lakini za mafuta zikawaka na zikataka hata tena kuchoma nyasi. Tunamshukuru mwalimu akaenda kufanya mazingira, kumbe naye kasomea kazi ya zimamoto, akatuokoa. Na yote hayo yanapatikanika ORORIMO, kumbe paka huduma ya zimamoto ipo ORORIMO. Kwa kweli nafsi zetu zimefarijika sana, sambamba na malezi yaliyozungumzwa na ndugu yetu Sheikh Ndoro, malezi bora yaliyotimia yaliyoonyeshwa kwa vitendo kwa wale vijana wahuni waliotaka kuwavamia maustadhi, maimamu na mashehe, namna walivyopokea kwanza kichapo, kwamba kuonekana mashehe si watu lele mama, kwa sababu mashehe wanasoma ukakamavu ndani ya dini upo, tena wanasoma kutumia ile kauli ya Mwenyezi Mungu, wa a'iddu lahum masata'tum min quwwa, jiandaeni dhidi yao kwa namna mtakavyoweza kutokana na nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'mini aldha'if. Mu'min mwenye nguvu ni bora na anapendeza zaidi, yani Mungu anampenda zaidi mu'min mwenye nguvu kuliko yule dhaifu huu. Kwa hivyo mashekhe walizoelewa vizuri aya na hadithi za Mtume, wakasambaza kichapo kwa wahuni na hatimaye wahuni wakasarenda. Sasa wakasema tunasilimu na tutaacha mema, na sasa tunarudi katika kalimatu tauhidi, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na mwisho wakasema igizo hili linatufundisha watu waishi katika malezi bora, sio bora malezi. Sheikh Ndoro na yeye akahitimisha kwa maneno yake kusema, wazazi tusiwe wafugaji, tuwe walezi. Kufuga ni tofauti na kulea. Kufuga, wamfuga mwana ukampa chakula, ukampa anachotaka, ukamtendea haki zake zote, lakini katika upande wa malezi na maadili akawa haswali, wamtazama, akawa hana adabu katika jamii, wamtazama, akawa hataki kusoma, wamtazama, akawa muhuni, unamtazama, akawa mvuta bangi, unamtazama. Huwezi kumwambia jambo lolote. Wewe ni mfugaji kama wafugaji wengine na sio mlezi. Mwenyezi Mungu atuepushe na hili, tuwe wazazi, walezi na wafugaji pia. Ndugu zangu wana ORORIMO, na nizungumze na jamii ya ORORIMO, nyinyi mna bahati kubwa sana, kubwa sana, na mnatakiwa sana muiombee bodi hii ya shule dua, lakini kumwombea ndugu yetu mkurugenzi wetu Sheikh Ali Njuki dua kubwa. Shule kama hii ni shule haikutakiwa iwe ORORIMO.
Sio shule ya ORORIMO. Nasema hivyo kwa sababu nimepita, nimekagua, nimeona. Wenzenu wako mijini kabisa, wanakaa chini, hawana vitendea kazi vya kusomea, madarasa yenyewe yana matandabui, vumbi, madirisha pia hakuna, wanafunzi wanatoka na kuingia. Leo nitashangaa na nitawashangaa sana wazazi wa ORORIMO, ikawa hamleti watoto wenu waje kupata elimu, mkawapa kazi zingine za kuchunga tu na kulima, na hata kuwa watoto wa umri mdogo kuajiriwa vibarua. Fanyeni nyinyi vibarua, chungeni nyinyi, fugeni nyinyi, kile mnachokipata katika vibarua na katika kuchunga na katika kufuga na katika kulima, muwekeze kwenye elimu kwa watoto wenu, iwe ni kwa ajili ya dunia yao na akhera yao. Wazazi wa ORORIMO, nimetembea katika mahafali mengi, shule nyingi, lakini ORORIMO nimefika. Nimefika kutokana na taaluma nilizoziona, nimefikishwa. Nimefika kutokana na malezi bora niliyoyaona, nimefika. Nimefika kutokana na ubora wa shule yenyewe na eneo kubwa la shule la ORORIMO Secondary and Primary School. Ni juhudi za kuombewa Mungu sana na wala si juhudi za kubezwa. Mmepata bahati wilaya ya Kondoa sana, ni wilaya yenye kujitambua na yenye kubadilika. Mkuu wa wilaya mliokuwa naye, alhamdulillah, kitaaluma ni PhD, Dr. Mkanachi. Nimemfahamu akiwa mhadhiri chuo kikuu cha Dodoma, lakini nimemfahamu kwamba ni miongoni mwa watu wenye imani ya kumwogopa Mungu na kutenda na kuwa na ghera ya kufanya yale mema yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu. Na mkuu wa wilaya mzuri sana, anatakiwa aishi na watu wazuri wanaofanana na yeye katika yale mazuri yake. Watu wa Kondoa, mna bahati, na hasa Kondoa ya huku vijijini, ORORIMO kwenda Masange, kwenda Pahi, kwenda wapi, mmepata mbunge. Mbunge mwenye kujitambua, mbunge mwenye kujielewa, mbunge mwana mama, binti anayejiweza na mwenye taaluma ya kutosha, si ya kubabaisha. Dada yetu tena Daktari Bi Ashatu Kijaji, nadhani ndio mbunge wa huku. Mbunge huyu ukiachia mbali dhamana ya ubunge, awamu ya 5 alitumikia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama naibu waziri wa fedha, na sasa kwa mara nyingine ya awamu ya 6 inayoongozwa na mama yetu kipenzi, mama wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mpenda maendeleo, na kwa kazi yake na slogan yake ya Mtume Muhammad aliposema wabada bimantaulu, kwamba unapotaka kuanza anza na yule
ابدأ بمن تعول، ابدأ بنفسك ثم بمن تعول.
yule anayekuhusu kwanza kabla ya kutoka nje. Sasa nyinyi mnaohusu mnaonekana hamna haja, wale wanaotoka nje kesho na kesho kutwa mnataka waje kutuongoza au kukuongozeni. Kazi yetu yule kazaliwa sawa na mwanangu yule. Sasa maana yake ndio nini kama kazaliwa sawa na mwanangu? Ndio tayari ndio kiongozi, aheshimiwe, atiiwe.
Kwa hivyo nimesoma katika hadhara hii, Mheshimiwa Mkurugenzi na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, vitu vikubwa sana. Nimesoma mabadiliko, yaani toka mwanzo wa maigizo mwisho, elimu na mabadiliko. Amba elimu ameshaizungumza Sheikh Juma, malezi amezungumza Sheikh Ndoro, lakini wameyazungumza wanafunzi, na yote hayo mmejikita katika kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali aliposema kwenye kauli mbiu yetu ya BAKWATA kwamba jitambue, yani ujitambue wewe ni nani, una nafasi gani, unatakiwa ufanye nini. Badilika. Kama ulikuwa haupo katika watu wema, kuwa mwema sasa. Kama ulikuwa mjinga, huna elimu, kuwa na elimu. Kama ulikuwa ukustaarabika, huna malezi bora, pata malezi bora. Badilika, acha mazoea, acha yale mabaya yasiyokuwa na msingi ambayo ulikuwa ukiyafanya, sasa tenda mema. Ndiyo kauli mbiu ambayo pia ameizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu kitakatifu Qur'an aliposema, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba Mwenyezi Mungu hayuko tayari kubadilisha hali zile wanazoishi nazo watu kama watu wenyewe bado hawajakubali kubadilika, mpaka watu wenyewe wakubali kubadilika. Nyinyi watu wa ORORIMO, watu wa Kondoa, mkikubali kwamba elimu ndiyo ufunguo wa maisha, basi Mwenyezi Mungu atakubadilisheni. Mkikubali kuwapatia watoto wenu malezi bora, mkawalea, mkaacha kuwafuga, kuwahudumia kila wanachotaka, lakini hatimaye hayaswali, hawasomi Qur'ani, hawamjui Mungu, hawamjui Mtume Muhammad, wala hawajui nini kumfanyia wema mzazi wala mwalimu, mkawa hamjabadilika, basi Mungu hawezi kukubadilisheni. Mungu atakubadilisheni endapo nyinyi mtasimama barabara na kidete kuhakikisha unampigania kijana wako apate elimu, lakini unampigania apate malezi bora. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha maisha wanaoishi watu. Kama watu wametaka umaskini, Mungu atawaacha wabakie maskini. Kama watu wametaka ujinga, Mungu atawaacha wabakie kuwa wajinga. Lakini kama watu wanakubali kubadilika sasa na wamejitambua, wanataka elimu, wanataka malezi bora, wanataka uchumi, basi Mwenyezi Mungu akiwa tayari wao, Mwenyezi Mungu naye atakuwa tayari kubadilisha maisha yao. Ndugu zangu wa ORORIMO, tuna furaha kubwa kumpata rais wetu mzalendo wa taifa hili, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Leo tunaona namna anavyoboresha mahusiano ya kimataifa na nchi mbalimbali, lakini hivyo si mahusiano tu, bali ni kukuza uchumi wa nchi yetu. Maana yake rafiki ndiye atakayekuthamini. Kama mtu hakujui, sio rafiki yako, atakuthamini vipi? Kwa kule kujenga mahusiano na urafiki, hata kukitokea shida na mwanya na upenyo wa tatizo, basi linaweza likahudumiwa na watu wengi kutokana na kuboresha mahusiano ya kimataifa na kitaifa. Lakini nimeshuhudia juzi hivi karibuni, wakati ametoka nchini Marekani katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, amekuja yeye mwenyewe kueleza kwamba amekuja na fursa chungu mzima, na huko alipotoka kuna vijisenti amebahatisha, lakini senti zile amesema atazielekeza zote katika elimu, kuhakikisha mwenyewe alivyosema madarasa zaidi ya 15,000. Hii ni fursa ya watu wa Tanzania, ni fursa ya nyinyi ORORIMO na fursa ya watu wengine pia. Sasa tukubalini kubadilika ili rais wetu na yeye aweze kuibadilisha nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na aweze kuwabadilisha Watanzania na kulibadilisha taifa letu kule anakotaka na kule tunakopenda sisi na tunapokuridhia. Salamu za mwisho nizitoe za Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, wakati anaipanga ziara ya kwenda Tabora na kwenda Katavi, ilikuwa na mimi niwepo kwenye ziara ile, lakini nilishindwa kuwepo kutokana na shughuli hii ya leo, kwa umuhimu mkubwa wa kijiji cha ORORIMO na shule hii aliyotuletea ndugu yetu mkurugenzi Sheikh Ali Njuki. Nikaona hapana, mtu aliyenifuata mpaka ofisini, nikamwambia Mheshimiwa Mufti, ile ziara naona mimi nitabakia mkoani kwangu na nitawatembelea waumini wengine, tugawane majukumu, wewe utapata mashehe wengine kule utakuwa nao, na mimi naomba nikuwakilishe ORORIMO. Na Mufti akanambia nitashukuru sana na naomba watolee salamu watu wa ORORIMO Kondoa, lakini watangazie kwamba BAKWATA sera yake ni elimu. Sasa kuna kitu kimefunguliwa masomo kwa njia ya mtandao ambayo inaitwa BAKWATA Online Academy. BAKWATA Online Academy. Hii ni kuonyesha sisi Waislamu tunafuata utaratibu ule ule aliyotuamrisha Mungu kutuambia ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini pia vile vile hivi karibuni amepokelewa mgeni. Mgeni huyu katoka nchi za hapa Afrika Kusini, kati ya Afrika Kusini na Magharibi, Gambia.
Gambia.
Amekuja mgeni wetu, yeye ni lecturer na ni doctor, kwa ajili ya kuweka mahusiano, kufungua kitu kinachoitwa BAKWATA University Online Academy, kufungua kitu kama hiki. Na zote hizi ndugu zangu ni elimu. Kwa hiyo mufti wetu na shekhe mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, sera ya baraza ni elimu. Sera aliyokuja nayo Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad ni elimu. Haya, nyinyi watu wa ORORIMO, je, hilo swali mtalijibu baadaye majumbani kwenu mtakapokwenda na maofisini kwenu na mashambani kwenu wa halu majabu. Pili, ni kuombe mkurugenzi, usishie tu katika mahafali haya, lakini niombe sana tuitangaze shule yetu hii. Shule inafanya vizuri sana kwa namna nilivyosikia risala iliyosomwa na nafasi shule inazozitoa, ndio maana nikasema mbona shule hii itakiwa iwe mjini katikati, yani pale Dodoma, kama vile ya kwetu Jamhuri. Lakini shule hii umeileta huku, mbona wenyewe watu wa ORORIMO hawaitaki?
Au tuihamishe
Au kama unaweza kuihamisha tukupe kiasi gani tuhamishie? Lakini kwa sababu watu wa ORORIMO wanaitaka shule hii na sasa wamekubali kubadilika.
inshallah.
Kwa hiyo niombe na nitumie fursa kusema kama shekhe wa mkoa wa Dodoma, kikatiba mimi ndio msemaji mkuu wa mambo ya Uislamu na Uislamu mkoa wa Dodoma, nikimwakilisha Mheshimiwa Mufti na Shekhe mkuu wa Tanzania. Kwa kuwa sera yetu ni elimu, basi ninaamuru hii itangazwe ORORIMO kwa mazuri haya. Kama kuna mashehe wa kata, basi popote pale haya matangazo na vipeperusho wapelekewe, ili neema hii ya mazuri yanayopatikanika ORORIMO wasiyakose. Kwa hiyo niombe sisi tuliopo hapa pia tuisemee ORORIMO, tuitangaze ORORIMO namna jinsi watu wanakufa. Jamani, kifo anatoa Mungu, anayehuisha Mungu na anafisha Mungu. Lakini lazima kuna kijana ameeleza hapa, amezungumza maneno mazuri. Alizungumza kwamba lazima tuchukue tahadhari. Tuchukue tahadhari ni kuchukua namna na kupambana na maradhi ya COVID-19. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, kwamba enyi mlioamini chukueni tahadhari zenu. Ikiwepo moja ya tahadhari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, tumewashuhudia mara ngapi wakichanja chanjo ya COVID-19 na wakisema kwamba wao wana familia. Mheshimiwa Rais kasema ana familia, ni mama wa familia, amiri jeshi mkuu, ana wajukuu, ana watoto, ana mume. Tuacheni propaganda, tukachanje chanjo, na hasa wale baba zangu na babu zangu, bibi zangu na mama zangu ambao Eji zao zimekwenda. Sio kwamba chanjo ya zuia kufa. Ukisema chanjo ya zuia kufa utakuwa umefanya shirki. Na hata paracetamol unaimeza ukisema inazuia, inakuponya na maradhi, umefanya shirki. Anayeponya ni Allah. Allah anaitia asbab ile paracetamol, basi kichwa chako kinapona. Lakini Allah anaitia asbab chanjo hii, basi hata yale maradhi ukiyapata, sio kwamba kuna wengine wanasema kwani ukichanja chanjo huwezi kupata maradhi, mbona unaambukizwa? Sawa, kuambukizwa wewe utakavyougua tofauti na yule ambaye hakupata chanjo. Wewe uliomeza paracetamol, kichwa chako kitakavyouma tofauti na yule ambaye hakumeza paracetamol. Na si kwamba ukimeza paracetamol leo hutoumwa kichwa tena, kichwa kitauma, umeze tena. Kwa hivyo tukachanje chanjo, na hususa wale tunaojiona tuna maradhi ya ambukizi na maradhi sugu ambayo wenyewe wataalamu wa afya tuambia, ukipatwa na COVID-19 basi itakuwa ni mshike mshike, nguo kuchanika, pata shika, nguo kuchanika. Tupate chanjo, na chanjo sio Mungu, lakini chanjo ni dawa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema tadawau ya ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa nani?
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa Mwenyezi Mungu.
Allah.
Mwenyezi Mungu hakuweka gonjwa isipokuwa kalipa tiba. Kwa hivyo tupeane tiba. Tiba mojawapo ya COVID-19 ni watu kuchanja ili kuzuia maambukizi kwa kasi, kama alivyotufungulia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, pia vile vile na Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abu Bakari bin Zuberi bin Ali.
Ali.
Na mimi niseme Mheshimiwa Mkurugenzi, nimekubali kuwa mlezi wa shule ya ORORIMO.
Mashallah. Takbir.
Nakushukuru sana.
Takbir. Asante.
Siwezi nikakataa ulezi wa ORORIMO kwa sababu ORORIMO ina akhlaki, imejaa maadili na tabia njema.
Mashallah.
Siwezi kukataa kuwa mlezi wa ORORIMO Secondary School kwa kuwa ORORIMO leo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo naamini insha Allah na mimi nikiwa minkum, tutakwenda pamoja na tutasaidiana katika kufanya vizuri.
Mashallah.
Swala la changamoto la kisima nimelichukua na ninakuahidi, naomba niandikie barua kuja ofisini kwangu, na insha Allah tutaongeza visima vingine, sio kimoja, hata vitatu, vinne na vitano, kwa ajili ya kuhakikisha maji yanapatikana kwa wakati.
Inshallah. Mashallah. Mashallah.
Na Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma kulla shay'in hayy, tumejalia kutokana na maji kila kitu kupata uhai wake.
Hayya.
Binadamu tunahitaji maji, wadudu wanahitaji maji, mifugo inahitaji maji, majani na mimea inahitaji maji, magari tunayotembelea yanahitaji maji, pia umeme kadhalika unahitaji maji. Maji ni kitu muhimu. Usafi wetu, udhu wetu, tahara zetu hazitokuwa kukamilika pasi na kuwa na maji. Swala la vitabu vya kusomea, naamini vitabu ni mchanganyiko vya dini pia vile vile vya sekula. Insha Allah nalo nalichukua, tawaeleza wadau wangu, tutawasiliana kwamba kujua vitabu vingapi vinapatikanika. Na swala la vyumba vya maabara insha Allah nalo nimelipokea. Naomba.